Nakuongeza tu, yaani ile kulewa tu, kulewa kulewa. Mambo bado. Mambo bado. Yeah. Sijui habari yenu hii, yaani unajua nilipita zamani sana kitambo kweli enzi hiyo. Sasa sijajua hiyo mama bado anaendelea kuuza pombe. Kwa sielewi yani mali. Mambo bado. Mambo bado. Wewe masikujua. Yaani sijui uko maeneo gani bwana. Mambo bado. Mambo bado.
Shemkazuzu,
Nini?
ndugu yangu, unalewa mpaka mwezi wa Ramadhani ndugu yangu.
Ramadhani? Ramadhani ndo nani kwani?
Watu wapo katika mfungo wa somo ya Ramadhani, ndugu yangu, unalewa.
Sikiliza, mimi naijua Bakari, Isa mpaka Juma. Sema salama huyu, lama huyu, sijua mimi lama huyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe wangu, hivi utambui kama pombe ni haramu?
Alafu ngoja wale. Yaani kama nichukua kama mimi nimesoma huyu wewe. Nimesoma kweli kweli, nimetoka hapa nimeenda kuiji, nimeenda Maka, yaani usiniambie mimi habari hizo.
Sasa sikiliza ndugu yangu, sasa kama umesoma umeenda Maka sawa, ina maana hutambui kama pombe ni haramu? Hujui hilo wewe?
Kitabu gani na dini gani au mtu gani alisema kwamba pombe haramu na imeharamishwa nini? Je,
Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe ndani ya Qur'ani, ametueleza innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani, hakika pombe, kamari na mengine mengi tu ameyaeleza kwamba ni haramu, tujiepushe nayo, ni katika matendo ya sheitani. Ndugu yangu wewe utambui hilo?
sikiliza nikwambie, yaani uelewi. Yaani ninachojua mimi, nisikilize. Unisikilize vizuri. Ninachojua mimi pombe iliyoharamishwa zabibu peke yake huku tena Maka huku Maka huku. Umeelewa? Hii tembo tunakunywa tu. Mimi hapa nimesoma, alafu angalia yaani nyinyi mashehe Ulanda sasa hivi hili angalia kwa kanzu nyembamba. Au wewe.
Inna lillahi. Sikiliza ndugu yangu, hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza, kwa sababu hiyo mzabibu unaozungumza sawa ni pombe na tembo pia ni pombe, kwa kuwa vyote vinalewesha na vyote ni pombe haramu. Na Mtume anasema kullu muskirin haram wa kullu haramun finnari, kwamba kila chenye kulewesha ni haramu na kila haramu maishilizio yake motoni. Ndugu yangu, kwa nini usibadilike ndugu yangu?
Wewe nilibadilika ni mweusi mweupe au mbona sikuelewi?
Mwezi wa toba ndugu yangu, yatakiwa utubu mbele ya Mwenyezi Mungu makosa unayofanya. Ndugu yangu, hapana, usiwe hivyo, nakuomba tafadhali.
Sikiliza. Yaani wewe mimi uniambie lolote, wewe uniambie lolote. Mimi nimesoma kweli kweli. Umeelewa? Hivi angalia mimi ni mkubwa nani kwanza? Mimi na wewe hapo. Yaani umenizidi urefu tu.
Sio swala la ukubwa, mimi nakuelekeza sheria za Mungu. Naomba ubadilike sasa hivi, sio muda wa kulewa, inatakiwa utubu kwa madhambi unayoyafanya ndugu yangu, usiwe katika hali hiyo.
Yaani wewe kwanza huwa ananichanganya ujue. Yaani hapa nikitoka naenda kwa masikujua huko huko, yaani ile kwenda kunywa tu kwanza sikuelewi.
Sikiliza, badilika, usiwe katika hali hiyo.
Yaani sikilize. Umeelewa wewe? Naomba unisikilize. Kweli mimi badilika. Tena kujuana huko huko. Mambo bado.